Harakati za Mwaikenda leo zinawaletea uzinduzi wa mashindano ya mbio za Sepasha Rushwa 2024 zenye kauli mbiu ya acha rushwa ya ngono. Na hapa nawaletea mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri akiipongeza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma kuunga mkono mbio hizo.
Pili, Kamanda TAKUKURU wa mkoa Bwana Victor, tunakushukuru sana. Unajua kuwa na taasisi ya vijana kama hawa alafu kuwaamini na kuwaunga mkono, sivyo? Ni kitu kikubwa sana. Nyinyi kama wenye dhamana na mapambano ya dhidi ya rushwa mngewavunja moyo, msingewaunga mkono, haki ya Mungu wao wasingepiga hatua. Isingewezekana. Tuwapigia makofi mengi sana TAKUKURU. Kwa hiyo nimefurahi sana ya kwamba mnawaunga mkono vijana hawa, na mimi niwahakikishie wakati wote niko tayari kuwaunga mkono kwa kuzingatia itifaki na bila kuzingatia itifaki. Kwa mfano leo nimealikwa tu kirafiki na nafikiri na Otieno. Yes bwana, kuna event bwana, ukiona dakika chache basi nitapita kusalimia. Nafika hapa na bango lipo. Sasa kumeweka picha ya zamani pale, nilikuwa bado niko handsome kidogo. Sasa hivi kuna depreciation hiyo. Umeweka na bango, afu mwaliko wenyewe wa jana sasa. Sasa ndio shida ya vijana, lakini ndio namna pia ya kuwalea. Maana kama nilikuwa na ratiba nyingine nikasema ile nilialikwa tu by the way, pengine wana mgeni rasmi nyingine. Kwa hivyo lakini all in all mimi nimefurahi sana na nadhani nawapongeza kwa dhati kwa ajili ya jambo hili. La tatu, nataka tena niwapongeze kwa namna ambavyo this time around mmeweza kujiongeza, niseme kumeji masuala mengine ya kisera kwenye nchi na Sepesha Rushwa Marathon. Mtafahamu itafanyika tarehe ngapi? Tuseme kwa pamoja. Tarehe 1 Desemba, si ndio? Ni siku ya, umeona maneno hayo? Ni siku ya ukimwi duniani. Lakini simu yake ni nini?
Acha rushwa ya ngono.
Stop sextortion. Kwa kigogo. Sema stop sextortion.
Stop sextortion.
Kuna watu mpaka yale yai ndio maneno yatoke vizuri. Kwa hivyo mimi nimependa hiyo ya kwamba otherwise ilikuwa ifanyike tarehe 9 Desemba ambayo ni siku ya uhuru, sivyo? Lakini inafanyika tarehe 1 Desemba, siku ya ukimwi duniani. Na katika aina mbalimbali za rushwa tumejielekeza tu focus kwenye rushwa ya ngono. Kwa hiyo tunakimbia siku ya mapambano dhidi ya ukimwi duniani, alafu tunajielekeza kwenye mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo niwapongeze kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo zuri. Nina imani mnavyoenda kuendelea kufanya activations na marketing ya jambo hili na kubrand vizuri, mtaenda pia kubrand hand in hand rushwa ya ngono, lakini ukimwi vis-a-vis maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, kufikiria kuwa na zile 93 kufikia 2030. Kwa nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa sana kuwapongeza, mmefanya kitu kizuri sana na nimefurahi ya kwamba pia mmeita wanahabari wa kutosha, tukiamini ya kwamba Watanzania milioni 61 wataitikia wito wa kuja kushirikiana na vijana wa Dodoma Anti-Corruption Voices Foundation kupinga matendo ya ngono hususan katika maskuli na katika vyuo.
Naye naibu mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Eugenius Hazinamwisho alikuwa na haya ya kusema.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sepesha rushwa.
Badili tabia.
Sepesha rushwa.
Badili tabia.
Badili tabia.
Sepesha rushwa.
Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, mabibi na bwana, naomba niwakaribishe nyote kwenye tukio hili muhimu nikiwa kama mwakilishi wa TAKUKURU. Napenda kuanza kwa kutoa shukrani zangu kwa waandaaji wa kampeni ya Badili Tabia, Sepesha Rushwa na mbio hizi za kupinga rushwa ambazo tunazindua kwa nia njema ya kuendeleza mapambano ili kuweza kuzuia janga la rushwa katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, rushwa ni adui wa maendeleo. Ni tatizo linalodhoofisha juhudi za kujenga jamii yenye haki, Usawa na maendeleo ya kiuchumi. TAKUKURU kama chombo cha serikali kinachosimamia mapambano dhidi ya rushwa, tunafanya kazi kwa karibu na wananchi na mashirika ya umma kwa lengo la kuzuia mianya ya rushwa. Anti-Corruption Voices Foundation ni taasisi mojawapo inayojihusisha na kuzuia na kupambana na rushwa. Hivyo tunahakikisha kupitia kwao tunaziba mianya yote ya rushwa na kuweka mazingira ambayo rushwa haiwezi kukubalika katika jamii. Kupitia kampeni hii ya Badili Tabia, tumeona mwamko mkubwa kutoka kwa wananchi, hususani vijana ambao sasa wanachukua hatua madhubuti katika kuripoti vitendo vya rushwa na wanatoa ushirikiano katika taasisi za umma, sekta binafsi, na kimsingi wananchi ni muhimu sana katika kupiga hatua kwenye vita dhidi ya rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, miaka miwili hivi, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imekuwa ikipokea taarifa nyingi za vitendo vya rushwa kutokana na kuongezeka kwa uelewa kupitia kampeni hizi za Sepesha Rushwa, lakini mbio za marathon na hii taasisi hii Anti-Corruption Voices Foundation imesaidia sana kueneza mazingira mazuri yanayopelekea wananchi kuzuia rushwa. Lakini bado tunahitaji kuendeleza uelimishaji wa wananchi juu ya muhimu wa kushiriki katika mapambano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kupongeza taasisi hii ya Anti-Corruption Voices Foundation kwa ushirikiano mzuri ambao umeleta mafanikio makubwa hadi sasa. Na naomba niwatie moyo wananchi wa Dodoma kupitia waandishi wa habari kwamba kuendelea kushiriki katika mbio hizi na kampeni zinazofuata ili tuweze kutokomeza rushwa. Mbio hizi sio za kimichezo tu, bali ni za kiitikadi. Ni mbio zinazotufundisha kuwa na maadili mema na kujitolea kwa maendeleo ya nchi yetu bila kuwa na harufu ya rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafasi ya wananchi katika vita dhidi ya rushwa ni kubwa. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha kwamba tumekemea vitendo vya rushwa, na tunashukuru kuona kuwa mbio hizi zinatumika kama jukwaa la kuhamasisha umma kufanya hivyo. TAKUKURU tumejizatiti kuimarisha mikakati ya kupambana na rushwa kwa kuzingatia mambo makuu manne. Tutatoa elimu kwa umma. Tutaendelea kutoa elimu kwa umma kupitia kampeni, semina na majadiliano ili wananchi waelewe vizuri zaidi athari za rushwa na namna ya kuitokomeza. Lakini pili, tutafuatilia na kufanya uchunguzi wa taarifa zote zinazoletwa katika ofisi yetu. TAKUKURU itaendelea kufuatilia taarifa zinazotolewa na wananchi kwa umakini na kuchukua hatua stahiki. Tutahakikisha kwamba malalamiko ya rushwa yanashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Ushirikiano wa kimataifa na kijamii. Tutaongeza ushirikiano na taasisi za kimataifa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na jamii kwa ujumla ili kuimarisha ufanisi wetu. Kuongeza uwajibikaji na uwajibishaji. Tumejipanga kuhakikisha kwamba watendaji wa umma binafsi wanawajibika kikamilifu kwa matendo yao na kuwa mifumo yetu inazidi kuwekwa wazi.
Hapa ni mratibu wa mashindano hayo Eliasa Huseni akimshukuru mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweri kwa kuyalea mashindano hayo tangu yalivyoanza hapo mwaka 2022.
Kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru mgeni rasmi kwa kutenga muda wake kuja kukaa na sisi vijana kwa ajili ya kuintroduce jambo letu kwa wananchi na watu wote kwa ujumla. Mgeni rasmi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakituunga sana mkono kwenye harakati au kwenye programs ambazo tunakuwa tukizianzisha za masuala ya rushwa. Kwa hiyo nikushukuru sana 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 mgeni rasmi, lakini pia usisite pia kutusupport pia next time. Tunakutegemea sana sana mgeni rasmi. Lakini baada ya hivyo, sisi Anti-Corruption Voices Foundation tuna program ya marathon kama mwenyekiti wa bodi alivyokwisha kuisemea alivyokuwa anazungumza. Tulianza rasmi marathon ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2022, lakini pia mwaka jana mwaka 2023 tuliendesha marathon, na mwaka huu ni msimu wa tatu, Sepesha Rushwa Marathon 2024 ambayo itakuwa na ujumbe wa acha rushwa ya ngono. Mheshimiwa mgeni rasmi, Anti-Corruption Voices Foundation tunaelimisha jamii masuala ya rushwa kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa hizo njia pia ni michezo. Tumeona pia kwenye michezo kuna mianya mingi sana ya rushwa. Nadhani wote ni mashahidi, tumekuwa tukiona refa fulani amepewa kitu fulani, huu ushindi sio. Kwa hiyo tukaamua na sisi kama Anti-Corruption Voices Foundation kutumia michezo kama sehemu ya kutoa elimu ya rushwa. Ndio tukaja na marathon. Na marathon ya mwaka huu ina ujumbe wa acha rushwa ya ngono. Acha rushwa ya ngono. Na hii kampeni au kauli mbiu tunaielimisha kwa miezi miwili kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11, na marathon itakuwa ndio kilele cha uelimishaji. Tunaelewana? Yeah. Na nikizungumzia marathon ya mwaka jana, ni marathon ambayo tulikusanya watu zaidi ya 2000 kutoka sehemu mbalimbali. Hii inaonyesha kwamba ni kwa namna gani Watanzania kwa ujumla ili swala la rushwa wanalipinga. Ni swala ambayo kila mtu anatamani kuona siku moja Tanzania ni sehemu salama na ni sehemu kwa ajili ya watu wote kuishi kwa haki na usawa. Ndio maana wamekuwa wakishiriki ili kupata elimu, lakini pia kuchukua ule ujumbe ambao tunawapa ili waende wakaelimisha watu wengine. Kwa mwaka huu 2024 tumejipanga au tunatarajia kuwa na zaidi ya washiriki 5,000 kwa ajili kutoka maeneo mikoa, kutoka mikoa mbalimbali, kutokana na hii elimu ambayo tunaitoa ya rushwa, ili wale ambao watakaoshiriki wachukue ile elimu ambayo tunaelimisha ili waisambaze katika maeneo yote ambayo wanatoka. Tunaamini kupitia hao watu zaidi ya 5,000 ambao wataweza kushiriki marathon watakuwa ni sehemu ya mabalozi wetu kwenda kuelimisha wale watu ambao hawajafika, kwa sababu ni vigumu sana kuleta watu milioni 61 kwa pamoja katika uwanja wa shule ya msingi Makole. Kwa hiyo hao zaidi ya 500 watakuwa ni baadhi ya mabalozi ambao watatumika kwenda kuelimisha wale ambao hawajaweza kufika. Na mwaka huu tumepanga kufanya tarehe 1 mwezi wa 12 katika uwanja wa shule ya msingi Makole. Nadhani.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.